Ile siku tulioenda pale kwake, kabla kwanza tujaenda kwake, unajua ananiambia nini? Ananiambia, unajua Haji, mimi ni mkubwa sana. Mimi na kwa jinsi nchi hii ilivyo, mpira ndio kitu kinachopendwa kupita kitu chochote. Mimi nitakiwa niwe na escort ya polisi. Can you imagine? Anasema yeye baada ya ukubwa, nafasi, baada ya rais wa nchi ni yeye. Hebu imagine, hapa kuna wakubwa wangapi hapa? Kwa sababu tu rais wa mpira. Kwa hiyo matokeo yake sasa amejipa hayo madaraka ya kuona anaweza kudhulumu mtu yoyote na asichukuliwe hatua yoyote. Wameset standard ya kuonea watu. Washafungia pengine katika kipindi chao cha utawala watu wangapi nyinyi mnafahamu wamefungiwa maisha? Wamefungiwa miaka 5, wamefungiwa miaka 7, miaka 2. Maskini hawana nafasi ya kupaza sauti. Hawana nafasi ya kusema. Na najua baada ya leo wataitisha tena kamati ya maadili wanifungie maisha. I don't care. As long as na set standard ya kupunguza na kuondoa dhulma kwenye football. Hii nimeiomba serikali. Aliyeonewa ni Mtanzania, mlipa kodi, mwananchi wa nchi hii. Chombo kilichonionea kinajulikana, mamlaka iliyonionea inajulikana. Nimeweka facts juu ya meza ili wajiridhishe, baraza au msajili au waziri au mamlaka yoyote waunde tume huru kuchunguza haya niliyoyasema. Wakuu wa mikoa walikuwepo, mawaziri walikuwepo, ma-DC walikuwepo, wao viongozi wa TFF walikuwepo. Shauri zima hili ni dhulma. Bahati mbaya wana watu wanawatumia, wanakuwa wa kwanza kuripoti kinachoendelea na wanaendelea kuwatumia. Wakati mwingine hawa wanawatumia hujisahau, wanatumia mpaka redio za watu. Nimesikia mmoja leo anasema ametusi wazi wazi, amemtusi viongozi wa TFF. Sasa huyu kwa mfano unakwenda mahakamani akathibitishe kuna matusi ya watu, lakini sasa sinabidi ushtaki na redio. Mimi naweza kashtaki redio ya watu kweli? Siwezi. Mimi nimefanya kazi kwenye redio, nimeanzia kwenye redio. Siwezi kukubali kuona chombo chochote cha habari kinashtakiwa kwa sababu tu Haji amechafuliwa. Nitakuwa mtu wa mwisho kufanya hilo jambo. Lakini wanakaa kwenye redio wanatukana watu, wanadhalilisha watu, na wamepelekwa maadili. Bodi ya ligi inampeleka mtu maadili. Huyu amekiuka taratibu za kimaadili, amekosea mpira, amekosea ligi, apelekwe maadili. Baada ya miezi michache ijayo, bodi ya ligi na TFF ile inamchukua mtu yule yule, anamwambia katoe tuzo kwenye sherehe za ligi, kwa sababu ni mtu wao, mpambe wao, mwanaharakati wao walomweka kwa ajili ya kutukana watu na kudhalilisha wenzao kwa kutumia redio wakati mwingine. Yaani wewe aliyeshtakiwa maadili anapewa nafasi ya kwenda kutoa tuzo kwenye jambo lile la ligi, kwa sababu ni rafiki yao, wanamtumia na wataendelea kumtumia. Lakini si unajua haya yana mwisho, eh? Haya yana mwisho, yana mwisho tu. As long as kuna Mungu wa haki, yana mwisho. Niombe serikali, nimeonewa, nimedhulumiwa, nimedhalilishwa. Naomba serikali ione nini cha kufanya katika jambo hili ili kuset standard za haki kwenye football. Mtendaji mkuu wa Simba katukana Kiingereza stupid, kawatukana bodi ya ligi na watendaji wake. Mwenyekiti wa Simba kawatukana Kiswahili pumbavu, bodi ya ligi na TFF. Adhabu yao laki tano tano, eh? Walipewa laki tano tano bila faini. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote ya tusi lolote, miaka 2 na milioni 20, kwa sababu mimi natoka Yanga, wale wako Simba.
Sijuzi tumpigwa fine ya 500,000. Na clip umesikia anasema stupid. Yule mwingine amefika mahali anasema bodi ya ligi na TFF washapanga Yanga awe bingwa, sisi tutakwenda Kongo, Zambia. Hakuna kauli mbaya kwenye football kama shutuma za kupanga matokeo. TFF imetajwa hadharani inapanga matokeo na bodi ya ligi. Fine 500,000. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote, milioni 20. Ndio faini kubwa zaidi kwa kupigwa kwenye mpira wa nchi. Wanasema juzi anaulizwa kuhusu kesi nyingine, anasema bado zile hazijakamilika, unajua yale mashauri bado yamekamilika. Yanga tushapeleka ushahidi wetu, mimi nishapeleka ushahidi wangu, swala Babra, swala langu yashaisha muda kabla hili. Lakini hili silikuwa ni maalum ili mimi sishiriki wiki ya mwananchi. Na washaanza kupita pita kwenye vikodo huko. Leo napokea message nyingi za unajua ukienda kufanya press leo ndo tutakufungia maisha. Nyie ni nani? Mtakaa milele hapo? Wangapi walikuwepo na power kuliko mlizokuwa nazo ninyi? Wako wapi sasa hivi ndugu zangu? Kulikuwa na miamba hapo. Miamba hapo imeongoza mpira wa nchi, iko wapi? Waliishia wapi? Hamjifunzi. Kila siku tu ni kanuni mnatengeneza kwa ajili ya kuionea Yanga. Hii wiki ya mwananchi inahamasisha football. Inaleta uhai kwenye mpira wetu. Kama wiki ya wenzetu inanogesha football. Tunaweza kwa mfano sisi Yanga tumekusudia kuelekea wiki ya mwananchi tuwe na ujumbe maalum wa kuhamasisha sensa kwenye nchi wiki nzima ile. Faida yake ni hiyo. Leo unaenda kumkata miguu msemaji wao atakayehamasisha life lile tamasha au lidode. Halidodi. Halidodi, niwepo nsiwepo, halidodi. Lakini cha kuchekesha ndugu zangu, juzi nimemsikia mwenyekiti anasema hukumu iko tayari, anayetaka aje kuchukua nakala. Tumeomba mara tatu mpaka leo mawakili wangu kwa barua, kwa mdomo na risiti tushalipia. Nia ya kukata rufaa, hawataki kutupa nakala ya hukumu. Mpaka leo hivi ninavyokuambieni, mpaka nakuja hapa bado hawatupi nakala ya hukumu. Hawataki. Wanaogopa. Wanaogopa. Wanajua hawawezi katika nakala ya hukumu kuandika kile walichokisema juzi kwenye press. Kwa hiyo wanatafuta namna hapa. Mpaka leo, wakati juzi kasema iko tayari mje kuchukua. Tumeenda sisi wenye kesi tulioshtakiwa, hawataki kunipa. Na tushalipia, hawataki kutoa. Kwa hiyo haki ya kukata rufaa sina, kwa sababu nakala hukumu wamegoma kutoa mpaka leo. Wanajua inawezekana angakata rufaa chombo cha juu, kamati ya maadili, bila kuangalia kwamba kanuni zao wamesajiliwa hawajasajiliwa, wakaona hakuna kesi hapa, wakaniruhusu. Kwa hiyo wanafanya delay. Hii inafanyika delay maksudi mpaka wiki ya mwananchi ipite hivi, mechi ya Yanga na Simba iishe hivi. Kwa hiyo hapa baadaye wataangalia. Najua ni delay. Hatuwezi kuendesha mpira kwa kufungiana bila sababu. Na hatuwezi kutumia wanaharakati kudhalilisha wenzenu. Na mimi nina mchango wangu kwenye football. Nao hata kama mna udharau leo, hata kama mdogo nao, hususan kwenye swala promotion, kwenye swala la hamasa. Aidha mnakubali mnakataa, huo ni ukweli. TFF mmenitumia sana kwenye mechi zenu za timu ya taifa kama mjumbe wa kamati ya kudumu ya ushindi ya timu ya taifa, na mkaunda kamati ndogo ndogo, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Nilikuwa natumia mpaka nyumba yangu fanya hamasa ya mpira.
Ya timu ya taifa. Tena sio wakati ule wa Simba wala Yanga. Hawa wasanii wote mnaona, hawa wote hao, kina Hamisa, kina JB, sio kina hawa, kina Zamaradi, sio kina wote hao, kina Diamond, kina Ali Kibao, kina Harmonize, bila kubagua. Wasanii kina Kigosi, kina nani. Nawaalika nyumbani kwangu, tunakula kwa gharama zangu, aidha jioni au mchana, mnapiga biriani au usiku. Naambia mimi ninayo ajenda, tuna mechi wiki ijayo timu ya taifa labda na fulani, naomba msaada wenu. Kila mtu aposti jamani, na watumia maposters ya. Mechi moja hapa tulifanya kufuru hapo, walidhani iliibuka tu wale watu, promo ile ya kufa mtu hapa na Uganda ile. Haujawahi uwanja wa taifa kujaa. Nilikuwa kila siku naita makundi haya nyumbani, tunapiga mpunga, hawa tunakuja kuchoma nyama. Yes. Katibu anajua, Karia anajua. Basi hata mchango huo hamuuthamini. Mmeenda kukaa kwenye press mnanidhalilisha. Mnaharibu. Mimi nina watoto, mtu wangu mkubwa anasoma university, na mke na wazazi. Wazazi ambao baba zangu wana mchango mkubwa kwenye mpira. Na hapa sitaki nipendelewe, sitaki nisamehewe, isije kaeleweka nimekuja kuomba msamaha au kutaka huruma. Sitaki huruma, nataka haki nitendewe. Sijaja hapa kutaka huruma, sihitaji huruma ya mtu katika haki. Siko hapa kuomba huruma, narudia, niko kutaka mamlaka zitende haki, zitendee haki nafsi ya Haji, zitendee haki nafsi za wanayanga, na ziutendee haki nafsi za wapenzi wa mpira wa miguu wa Tanzania. Na hii kupata vyeo hivi unafikia level ya kusema mpaka baada ya rais ni mie. Jamani, jamani. Jamani, jamani. Hivi mnajua mamlaka ya rais wa nchi? Yaani hata mimi unajua wakati anaongea mimi natetemeka mimi. Hii. Unishafikia ukubwa wa kwamba baada ya rais wewe kisa unaongoza mpira.